Maisha yana chini na juu, maisha yanakupata na kukosa. Nikirejea katika mstari mmoja hapo unaopatikana katika ngoma mpya ya Mwana FA akiwa amemshirikisha Harmonize inayoitwa Sio Kwa Ubaya. Kuna mstari unasema kama siku ya kutafuta ipo, kama siku ya kutafuta ipo basi na ya kupata pia ipo. Lakini pia kuna mistari mingi sana ambayo wasanii wameimba mara nyingi sana wakisisitiza kuhusu kupata na kukosa, kutodharau mtu kwa sababu ya kipato chake, kutombeza mtu kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu maisha yanabadilika. Na kuna usemi wa vijana sasa hizi wanasema kama unajua kudharau mtu na kumpuuzia, basi ujue kwamba una uwezo wa kuzuia ama kutatua shida zako zote. Huku wengine wakiongeza neno likisema hivi, ishi na watu vizuri kwa sababu shida hazina adabu. Ni maneno ambayo ni mazito, watu wanachukulia kawaida, lakini yana nguvu sana katika jamii zetu. Maisha yanabadilika na hicho ndicho ambacho amekuja kututhibitishia Zuchu. Hivi kuna mtu ambaye aliwahi kutarajia kumuona mwanadada Zuchu kwa ustaa alionao, kwa maisha makubwa alionayo, mafanikio aliyoyapata, kwamba angeangukia shamba? Ni swali ambalo huwezi kujiuliza na ukapata jibu la ndio. Kwa sababu kipindi pia anapoachia nyimbo yake Zuchu aliweka wazi kwamba ni nyimbo ambayo aliandika mwaka na miezi kadhaa iliyopita nyuma, na katika kipindi ambacho anaandika wimbo huu ilikuwa ni kipindi ambacho anapitia changamoto kubwa sana. Alikuwa amefanya kazi kwa mtu na mtu huyo hakumlipa pesa yake kwa wakati. Hivyo alikuwa na hasira ndani ya moyo wake, lakini pia akiumia kwa nini hajapewa haki yake. Siku zilivyozidi kwenda, anasema mtu akaja kumlipa, lakini alikuja kuwaaminisha watu kwamba anatakiwa kupambana zaidi, kwa sababu haijalishi mtu unaipata katika mazingira gani, lakini kama nimeshafanya kazi natakiwa nipewe changu. Anasema nilishakamilisha kazi mapema kabisa, lakini sikupewa stahiki yangu. Na leo amekuja kutusanua kwamba ni kweli aliingia shamba, tena katika mashamba ya chai. Ni wapi alienda kufanya nini na kwa nini? Je, wewe ndugu yangu unayejiona star leo hii ushawahi kwenda shamba? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, utakuja kujifunza vitu vingi sana, ujumbe mzito, lakini na maisha halisi ya watu unaweza kujifunza kupitia ujumbe alioandika leo Zuchu. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usahau kuturn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, pia kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akiendelea na promotion ya nyimbo yake ya Napambana, Zuchu ametupa moja kati ya exclusive ambayo wengi tulikuwa tuifahamu. Kwanza alisema hivi: tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hii video tumeishoot Mufindi, Iringa, Tanzania. Nilibeba hilo tenga muda mchache tu, mgongo wote ulikuwa hauna hali. Ila baadhi ya kasti hapo, wao ndo maisha yao ya kila siku, na wao walikuwa wanatushangaa sisi na kazi zetu. Lesson behind this, yani kwamba somo nyuma ya hili, usidharau kabisa kazi ya mwenzako, maana kila mtu kapewa chake ili kimfanye awe muhimu kwenye hii dunia. Lakini all in all, tuendelee kupambana zaidi. Napambana video link on my biography. Watu wengi wamependezwa na kitu kilichowashangaza wengi ni kumuona Killy aliyokuwa Konde Gang akisema huu ni umeme Zuhura, kwa maana ya kuappreciate kitu ambacho amekifanya. Rosalie akasema love it, na akaonyesha kuappreciate kitu ambacho amekifanya. Kitu usichokijua ni kwamba Zuchu kaangukia shamba makusudi kali, kwa sababu kwenye kuandaa hii script nzima ya hii video alihusika yeye Zuchu pamoja na director ambaye ni Folex. Ni watu ambao walishirikiana kwa pamoja. So kuanzia kwenye kudesign story, kuandaa cast na mazingira, Zuchu amehusika kwa kiwango kikubwa sana. Na hii si mara ya kwanza kwa Zuchu, amekuwa ni mbunifu wa vitu mbalimbali. Tulishuhudia alianza na aina fulani hivi za hair, akawa anavaa ama anatengeneza nywele ndefu kabisa. Madada wengi mjini wakaiga wakaanza kufanya, ikawa ni just fashion, lakini yeye kibongobongo alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kufanya kitu kama hicho. Lakini akaja na miguu fulani, viatu fulani vya kike kama matebea fulani makubwa, the whole nation, mabinti wakaishi nayo.
Akaja kwenye upande wa mimadoli mikubwa, watu wakadimandi. Vijana wangu waliteseka sana, waliombwa sana na mabebebebe kununuliwa mamidoli makubwa na mambo kadha wa kadha. So kwenye upande wa kudesign, Kazuchu kanajitahidi sana sana kaka mwanadada maskini ya Mungu, na alisema ana mpango wa kuja na brandi kabisa ya nguo, kwa sababu ana uwezo wa kudesign nguo zake mwenyewe, na asilimia ya baadhi ya nguo ambazo huwa anazivaa basi huwa anaunda mwenyewe, hivyo anaweza akaingia katika soko la stylish, na nilizungumza hivyo. Lakini pia mafanikio makubwa zaidi ya Zuchu yanazidi kumpaisha, kwa sababu amekuwa ni mtu akifanya hiki na kile, na amekuwa ni miongoni mwa mabinti wenye mafanikio makubwa zaidi katika kiwanda cha Bongo Flava tangu kimeanza katika kizazi cha hivi karibuni. Kama ulikuwa hujui, ni kufahamishe tu kwamba saizi Zuchu amekuwa ni msanii wa pili kwa Afrika Mashariki kufikisha kiwango kikubwa cha likes pamoja na plays za all videos kupitia mtandao wa TikTok. Ni jambo kubwa ambao mtu ametengeneza play zaidi ya milioni 600 huko TikTok. Maana kwa wale wanaotumia hiyo mitandao nadhani wanaweza kawa wanaelewa zaidi, ni milestone ambayo ni kubwa sana, haifikiki kirahisi. Tukirudi kwenye topic yetu ambayo ameizungumza Zuchu kwamba usidharau kazi ya mtu. Kwa mfano, ingekuwa wao wameenda Mufindi kwa kudharau kile wanachokifanya wala kina mama na kina baba ambao wapo katika mashamba ya chai wakichuma chai, huenda hata Zuchu wazo lake la kuonyesha wapambanaji halisi lisingefanikiwa, kwa sababu angebeba kasti kutoka mjini Dar es Salaam ambao hawajui hata chai inachumwaje na inafanywa nini. Lakini kwa kuwa walijishusha na kuomba ushirikiano na wao, wale ambao ni wazoefu wa kazi hiyo walifanikiwa kirahisi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo walifanikiwa mno ni kupata kasti halisi ambao wameizoea hiyo kazi na kufanya video iwe na ubora na mvuto wa hali ya juu. Lakini kingine, usidharau kazi ya mtu, kwa sababu hata wao anasema walivyofika wakawa wanashangaa, mnawezaje hii kazi? Mnatoka Dar es Salaam kuja kushuti huku, lakini namna ambavyo mnarudia rudia kuanza upya na mambo kadha wa kadha ni vitu ambavyo hata wao walikuwa wanashangaa. Huku Zuchu yanasema amebeba tenga la kubebea ama la kuchumia what I can say chai muda mchache tu kwa ajili ya kushoot, mgongo mzima ulikuwa unamuuma, lakini namna alivyokuwa amelivaa, namna alivyopambana nalo, as if ni mzoefu kabisa na ni mtu ambaye amevaa uhusika. Binafsi naungana na wanaompongeza kwamba amekuwa ni moja kati ya karakta nzuri na amependeza, ameakti uhalisia katika hii video. Binafsi naungana na waunga mkono kabisa kiuhalisia, ameonyesha as if ni mpambanaji kweli. Yeye ameona hilo, mimi ni nani nibishe? Hongera mwanadada Zuhura, hongera the only alive queen of WCB kwa sasa. May God bless you na aendelee kukufungulia milango zaidi. Tunahitaji ubunifu zaidi na zaidi na matuzo mengi yarudi nchini Tanzania. Hii ni Hatua TV with you everywhere.